Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na bado tupo katika ahkam za kunyonyesha. Ndugu zangu Waislamu, tunaingia na sehemu ya pili ambayo tutazungumza kuhusu ithbatu arradha'i, yani kuthibitisha kunyonya, kwamba huyu amenyonya au huyu hakunyonya. Kuna njia zipi za kisheria zinazothibitisha hilo? Ndugu zangu Waislamu, yathbutu arradha'u bi ahadi turuqi al-atiya, kunyonya kunathibitika katika njia moja zinazofuata. Jambo la kwanza au njia ya kwanza, al-iqraru, kukiri na kukubali kwamba wamemnyonyesha mtoto wao, yani i'tirafu ar-rajuli au imra'atu au i'tirafuhuma ma'an, yani kukiri na kukubali mwanamme au mwanamke au wote pamoja, biwujudi ar-radha'i al-muharram bainahuma, kwamba kuna kunyonya baina yao, yani wamenyonya baina huyu na huyu. Kwa hivyo ishakuwa ni haramu kwa wao kuoana, ni ndugu tena. Hiyo ndiyo uthibitisho wa kwanza au njia ya kwanza. Njia ya pili, albayina, ushahidi. Ni upi huo? Rajulani min aludul, wawepo wanaume wawili waadilifu, au rajulun wa mraatani, au mwanamume mmoja na wanawake wawili, biruyatihim almurdhi'ata, kwa kuona kwao mwenye kunyonyesha, wahiya tubashir amaliyata al-idha, hali ya kuwa yupo anamnyonyesha mtoto wake, allati wasala fiha laban ila jawfi tifli, ambaye ameweza kumfikisha maziwa mpaka ndani ya tumbo la mtoto. Kwa hivyo vile vile itakubalika radhaa kisheria ikiwa watakuwepo wanawake wanne waadilifu. Hiyo ndio njia ya pili ya ushahidi tosha wa uadilifu. Na njia tatu ya kuthibiti kunyonya ni shahadatul murdhi'a, ni ushahidi wa yule ambaye anayenyonyesha, walau baada nikah, na lau baada ya ndoa kutimia. Na hii inaonyesha kwa kuthibiti hadithi iliyopokewa na Uqba bin Harith annahu qala, kwamba yeye siku moja alisema, tazawwajtu fulanatan binta fulan, nilimuoa fulani mtoto wa fulani. Fajaatna imra'atun sauda, akatufuata sisi mwanamke mweusi. Faqalat li, akanambia mimi, inni qad ardha'tukuma, hakika yangu mimi nimekunyonyesheni nyote wawili, yani yeye na mkewe. Wahiya kadhiba, na hali ya kuwa huyo mwanamke aliyokuja ni muongo, si kweli, ni mzushi. Fa akhbartu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa'arada anni, nikaenda nikamwelezea na kumpa habari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi akaninipa mgongo kama akanipuuza hivi. Faataituhu min qibali wajhi, basi nikamwendea upande wa usoni mwake. Qultu, nikasema innaha kadhiba, ni muongo huyo ya Rasulullah. Faqala kaifa biha waqad za'amat annaha qad ardha'tukuma da'aha anka, vipi isiwe hivyo na hali ya kuwa Amedai kuwa yeye amekunyonyesheni, muacheni na huyo uliokuwa naye, yani huyo uliokuwa naye mwanamke ulimuoa, mwache tu. Faqad amarahu, basi hapa inaonyesha hadithi kwamba Mtume Muhammad sallam amemwamrisha nani huyo Uqba bin Harith, amemwamrisha kwamba bimufarakatiha, kwamba atenge naye awe mbali, yani amwache huyo mwanamke. Fafaraqaha, basi akatenga naye. Wanakahat zawjan ghaira, akaja akatafuta mwanamke mwingine akamuoa. Kwa hivyo hii ni kuthibitisha kwanza wazi kwamba ushahidi wa mwenye kunyonyesha vile vile unachukuliwa. Kama itathibiti mwanamke akadai mtu fulani na fulani ndugu nimeonyesha, basi haiwezi kusihi ndoa yao. Wallahu a'lamu wa ahkam.